George Kambosos Jr ameapa kuwa ataushangaza ulimwengu wa ndondi tena atakapokabiliana na Devin Haney katika pambano la Jumapili la uzito wa lightweight mjini Melbourne. Bingwa huyo wa dunia wa WBA Super, IBF na WBO wa Australia analenga kuchukua mkanda wa WBC wa bondia Haney na kuongeza katika kabati lake. Na kwa kufanya hivyo atakuwa bingwa wa kwanza asiyepigika wa uzani huo tangu Pernell Whitaker mnamo mwaka 1990, na atakuwa wa kwanza katika enzi hizi za mikanda minne. Ingawa kulikuwa na ushindi wa mkanganyiko dhidi ya Teofimo Lopez ambaye hajawahi kushindwa hapo awali huko New York Novemba mwaka jana, ushindi huo ulimfanya kuwa na mataji hayo matatu. Kambosos Jr anasalia kuwa mbahatishaji katika ushindi wake. Hata hivyo, historia hiyo inatumika kumtia moyo kijana huyo mwenye umri wa miaka 28 kwa wakosoaji wake wanamkosoa. Katika mkutano wa mwisho na waandishi wa habari Ijumaa ya hii leo kabla ya pambano hilo katika uwanja wa Marvel, ulikuwa si wa kutupiana sana maneno zaidi ukilinganishwa na mkutano wao mapema wiki hii ambapo Kambosos Jr alimuita Haney kuwa ni panya na mtoa habari, yani mbea, akimshutumu kwa kumchafua Marekani mwenzake Lopez kabla ya pambano lao la mwaka jana. Na Haney yeye alisema kwamba yuko juu zaidi yake, huku Kambosos Jr akiapa kuishangaza dunia. Kambosos Jr na Devin Haney watapambana mjini Melbourne siku ya Jumapili kuamua ni nani ataibuka mfalme asiyepigika katika uzani wa lightweight. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili litakaopigwa siku ya Jumapili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.